Mzigo yenye wanaleta wanasema ni bei za juu. Sasa bei tulikuwa tunachukua nazo sasa hii imepanda, saa hadi hatujui venye tunaweza ambia customer wetu.
Kulingana na wafanyabiashara hawa, hatua ya kuizuia bidhaa hizi nchini imepelekea wengi wao kufunga biashara zao.
Ilibidi nifunge hii duka, saa niko tu kwa hiyo duka ndogo juu sasa hii hakuna hadi stock. Stock yenye ziko unapata unauziwa bei ya juu, na zenye zinaingia pia unapata hadi customer wangu wana complain.
Hatua hiyo iliyochukuliwa na serikali kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona, sasa wakidai huenda ikawaacha bila kipato.
Kazi ya mtumba iko na watu, inalisha watu wengi sana. Juu ukiingia hapa kuna watu wale wanaleta mtumba, kuna wale wanachukua wanaweka kwa store, hao watu wanaathirika kwa mtumba, kuna watu wanauza chai, kuna watu wa M-Pesa, kuna watu wa peba, kuna wale watu wanabeba mzigo. Kwa hivyo imeshika kila kitu yote mwananchi anastahili kufanya iko ndani ya mtumba.
Sasa kutoka mtumba ati hakuna. Sasa watu wote, wafanyikazi wote wametoroka Gikomba. Sasa tunaomba serikali angalau irudishe mitumba, watu wafanye kazi, na angalau tuandike watu wengine zaidi ya wale tulikuwa tumeandika.
Wakilalamikia marufuku hiyo, sasa wameitaka serikali kuiondoa na badala yake kuifanyia uchunguzi wa kina mzigo hiyo kabla ya kuiruhusu nchini.
But as we are speaking now, we don't have any scientific proof which indicates actually the second-hand clothes, they're the major problem. This business cuts across the system. We also request the government now to lift the ban. And if there are issues, we are willing to make or to follow the guidelines which were given by the Ministry of Health, to which we have followed. If you can go around, you can see where people wash their hands. We use sanitizers. We encourage people to keep social distance. All these issues we have followed.
Uhuru Kenyatta aweze kuachilia mtumba aweze kukuja Kenya. Sisi tumeathirika sana.
Aidha, wamependekeza wafanyabiashara kupewa leseni kutoka taifa ambako mizigo inatoka. Linda Koskei, K24 Wikendi.